Lakini kwa wale vikundi ambao wamekopa, nimeona kuna ulegevu kidogo wa kukusanya ile mikopo. Kule chini tuna watendaji wa kata, si ndio? Tuna watendaji wa vijiji na mitaa, tuna maafisa maendeleo ya jamii ambao wao ndio wamebuni na kubaini vile vikundi. Pelekeni salamu. Tunaenda kwenye kata, hawa maafisa wapo, ametuletea yeye vikundi, ametuambia vikundi hivyo amevipima, vinaweza vikapewa mikopo, mikopo imetolewa. Leo anatuambia hela haionekani. Kamata mishahara yao, zuia. Manake hata Mwenyezi Mungu anasema asiyefanya kazi Kwa nini yeye anakula wakati sisi ametuachia madeni na hoja?
Asile.
Yeye ndio ameleta vikundi hivi. Kwa nini haendi kukusanya hela kwenye vikundi? Lakini niwaambie waheshimiwa madiwani, hili tukilichekea ni bomu, tena ni bomu kubwa, kwa sababu tulio hapa fedha hizi ni wachache na wanaosubiri ni wengi. Uongo kweli? Sasa tukisema tunawachekea wachache waliokula, wale wengine walio wengi watatuuliza, wakati mnawapa hawa sisi hamkutuona, nendeni mkaombe kura. Itakuwa too late. Kwa hiyo muda ni huu, lazima tukakusanye na wengine wafanye nini? Wapate. Kwa unapoenda pale, shirikianeni na waheshimiwa madiwani kwenye kata zao, kwenye wodi simle, wale vikundi waitwe, wasione hizi hela zimetolewa kama punje za mtama, ni kwamba anakula kama ndege basi anaondoka zake. Hapana, huo sio ustaarabu. Kwanza ni roho mbaya. Wewe unatakiwa urudishe mwenzio apate, lakini wewe umeng'ang'ana nazo, haiwezekani. Tumeelewana Singida? Tumeelewana?